Iko hivi. Najua wengi hapo mnatamani muone sisi tumenuna, muone sisi tumelegea. Hapa halegei mtu, hapa hanuni mtu, hapa akae kimawazo mtu. Kwa sisi tumeshinda mechi ngapi? Tumewapiga watu wangapi? Tumepiga mechi ngapi? Na hizo mechi zote tukipiga zina zaidi ya watu mamilioni. Kila kiumbe hai kina roho. Na katika mechi hizo ambazo tulikuwa tukishinda sisi, walikuwa wanaumia, wanateseka roho zao. So mimi nikwambie tu kwamba mpira una matokeo matatu. Tumeipokea kama sehemu ya matokeo ya mpira wa miguu kwenye timu yetu. Na najua Yanga kufungwa ni jambo la kitaifa kama sio kimataifa. Leo watafuatilia wale wa pembeni pembeni, wale wa Kariakoo, leo watafuatilia wale tulio, wale Waarabu, wale sijui wazungu, wale tuliwapiga Tunisia. Yanga leo inafuatiliwa sana.
Lakini kigelegele kwa neno moja leo hii ni mmeloa.
Mpaka Arsenal wataifuatilia.
Mmeloa. Leo hii mmeloa.
Sisi.
Ehe.
Ni mpira tu shehe.
Ndio.
Ni mpira wa matokeo matatu. Ni kweli imeni disturb kidogo kichwani.
Umeloa au hujaloa?
Sijaloa.
Wananchi mmeloa mjaloa?
Yani sio kihivyo, yani sio hivyo unavyo.
Lakini mmeloa.
Mpira yani ndio na matokeo matatu.
Leo hii mmeloa dhidi ya Ihefu ambayo ni ya mwisho kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Labda nikwambie kitu kidogo. Arsenal 2004 aliandika unbeaten 49.
Tubaki kwenye mchezo kigelegele.
Alipoenda kucheza na Manchester mchezo wa 50 akafungwa. Kwa hiyo sisi tunapotuzungumzia sisi ni kama matimu hayo ya nje huko Ulaya huko.
Leo hii Ihefu unaiona kama Manchester United.
Haiwezekani. Ihefu timu ya kawaida. Ihefu timu ya kawaida sana.
Leo hii Manchester United unaifananisha na Ihefu.
Yani inawezekana, kwani sasa hivi wana Manchester wenyewe na nini sasa?
Ihefu wameamua
Mmeloa.
Hamna. Yani
Kikubwa ambacho unaweza kuchua kwenye mchezo huu wa leo kwamba timu yako imefanya kwa ubora ni kipi hasa?
yani hapo baba sijui nikuchambulieje, lakini bana mimi nikwambie tu timu yangu imecheza tu vizuri. In short, mcheza kwao utunzwa. Tumekuja ugenini. Wewe ukiwa kama mgeni, mgeni akija kwako akipata pointi tatu zote wewe ndio unakuwa na stress. Kwa hiyo wao kupata hizo pointi, ingawa sisi kilicho, yani na kwanza mimi niwaambie kitu. Sisi kilichotuumiza sio kwamba eti tumeumia eti sijui Ihefu kushinda. Yani kilichoniumiza mimi, tuwape hela na pointi wamechukua. Hicho ndio kinachoniumiza. Lakini eti swala la kufungwa kawaida tu. Watu wanafungwa ngapi bana?
Sawa, kufungwa kawaida, lakini mashabiki wamesikika wakisema wanaomba wakisikia kigelegele na
Kufungwa kawaida tu.
Apige vigelegele, piga kigelegele mwanangu.
leo.
mpira
Sisi watu tunawapenda wale. Sisi tunapiga wakubwa. Si wadogo watu tuna.
Ihefu ila mjipange.
Hatujipange nini, tumeshawatandika.
Timu yenu dhaifu sana.
Madhaifu yapi? Leo Aziz Ki alikuwepo, Omarisa alikuwepo.
Sikia, mimi nikwambieje?
Timu yenu
Msiseme
Sometime hao wenyewe ndio tatizo.
dhaifu. Mtu mlivyotufunga sisi mmefurahi.
Maana huyo
yaani nyinyi
Sisi tumeshazoea kufunga, kushinda,
Simba mwenyewe sisi alitaka kushuka daraja,
kushinda
kushinda ndio.
tukakubali
mmezoea
Kushinda.
akatufunga ili abaki kwenye
tunapiga kushinda.
Mlipotufunga lazima
ligi kuu. Kwa hiyo leo
Sisi tufurahi,
mmeenjoy.
huruma zetu zimetuponza, lakini tembo azidi na mkonga wake.
si timu yenu kubwa.
Kuna maisha baada ya kufungwa.
Yes, Arsenal.
Mpira una matokeo matatu.
Piga kigelegele, piga kigelegele mwanangu.
Thank you very much. God, I say we are young Africans, daima mbele nyuma mwiko.
Piga kigelegele. Piga kigelegele. Mwanangu ngoja tupige na picha.
Ala.
Njoo mwanangu.